Jiunga huko Dodoma, Asher Thomas kwa ajili ya mjadala wa siku ya leo ambapo tutaangazia umuhimu wa redio za jamii. Karibu sana Asher Thomas.
Shukran sana Halid Ganga na kutoka hapo Mikocheni, Dar es Salaam. Na kama ulivyosema, tunaangalia umuhimu wa redio jamii katika jamii, na hii ni kutokana na tukio kubwa ambalo limetokea hii leo katika viunga vya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC hapa Uhindini jijini Dodoma, ambapo Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa kushirikiana na UCSAF wamekabidhiana rasmi hii leo pamoja na kufanya uzinduzi wa kituo cha redio jamii ya TBC Redio Jamii ambacho kitakuwa kikipatikana kwa masafa ya 93.7 hapa Dodoma, lakini na mikoa ya jirani. Na katika kutazama umuhimu wa tukio lenyewe la leo, lakini na umuhimu wa vyombo vya habari vya kijamii, tupo na mkurugenzi wa huduma za redio kwa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Aisha Dachi. Pamoja naye tupo na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, pamoja ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Karibuni sana kwenye mazungumzo yetu.
Asante sana.
Kwanza moja kwa moja tukianza tu, mkurugenzi wa huduma za redio TBC Aisha Dachi, bila shaka makabidhiano na uzinduzi wa kituo hiki ni sawa na kusema sasa chakula kipo tayari kikimsubiri tu mlaji aanze kukitumia.
Hakika chakula kiko tayari na mlaji yuko tayari kwa ajili ya kuanza kukitumia. Hasa ukizingatia kwamba hapo awali wigo huu hatukuwa nao. Tulikuwa tuna wigo wa kutangaza kwa muda wa saa 2 ambapo inapofika kuanzia saa 8 mpaka saa 10 wanatoka kwenye matangazo ya TBC Taifa na kunakuwa na matangazo ya kanda ambayo muda wa saa 2 wigo ule ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu jamii ya Wanadodoma na mikoa ya jirani ilikuwa haipati fursa ya kutosha ya kuweza kutangaza mambo yanayohusu mikoa hii mitatu, na hatimaye leo hii historia mpya imeandikwa. Na historia hii ni historia yenye tija kubwa kwa wakazi wa Dodoma na mikoa ya jirani, kwa sababu sasa mambo yao yamekuwa mazuri, watazungumza kwa muda wa sio tena saa 2, manake tutaenda mpaka saa 24. Ni hapa mwanzo tu katika mpango kazi, tutaanza kwa muda wa saa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini hiyo yote ni kuhamasisha tu, kuwajulisha Wanadodoma na mikoa ya jirani kwamba redio yao imewajia na ipo kwa ajili yao. Lakini baadaye tutakwenda tena kwenye saa 16 na hatimaye tutafika kwenye saa 24. Maana yake hapo itakuwa sasa ni redio iliyokamilika inayosimama yenyewe. Maana yake huu ni mradi wa pili. Mradi wa kwanza ulikuwa ni wa Arusha na mikoa ya jirani, na sasa tumekuja Dodoma na mikoa ya jirani. Kwa hivyo ni tija kubwa kwa TBC, lakini ni tija kubwa kwa Wanadodoma.
Sawa, na kwenye ujio huu sasa, kama ulivyosema, tunatambua fika kuna TBC Taifa, idhaa ya taifa hii, kuna TBC FM, kuna TBC International, na umeitaja vile vile hapa TBC Radio Jamii kwa upande wa Arusha. Kwa ujio huu wa TBC upande wa mkoa wa Dodoma, hii Radio Jamii ni kipi ambacho wakitarajie wana Dodoma kwa upande wa maudhui hasa?
Maudhui siku zote unapokuwa hata tulipokuwa tuna zile saa 2 ilikuwa ni maudhui yanayohusu Dodoma. Kwa hiyo maana yake hata kwenye uandishi tunasema kwamba ukaribu kutokana na matukio yale yanayokuzunguka, maana yake ni kwamba unajisikia kwamba na wewe unaguswa moja kwa moja, ukilinganisha na kwamba unapozungumzia mambo ya mikoa mingine inakuwa kidogo unaona kama vile si tukio lako, lakini unapokuwa unazungumzia Dodoma, unazungumzia taarifa labda za mazao, unazungumzia huduma ya maji, usambazaji wake, lakini unazungumzia vijana ambao wanajituma kwenye ujasiriamali ambao wako Dodoma na mikoa ya jirani, lakini unapojaribu kuangalia pia stori zote ambazo zinazohusu hii mikoa, maana yake ni kwamba hawa watu wanajikuta kwamba wameguswa moja kwa moja na maudhui yale ambayo yako kwenye hii redio.
Kwa msemaji mkuu wa serikali, lakini ukivaa mwamvuli wa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ni sawa na sasa kwamba mmepata na ninyi nyenzo mpya kama msemaji wa serikali.
Hakika hii ni nyenzo mpya, lakini labda Sheri nikwambie, mimi asili yangu ni mwandishi wa habari na mtangazaji, na ni vitu ambavyo vimetokana na Radio Tanzania na TBC. Kwa mimi ni matokeo ya redio za kikanda. Nilikuwa Songea, watu wote wanafahamu, nimetengenezwa na TBC Songea ya kikanda, ya matangazo ya kikanda. Na hili ni jambo muhimu, umeuliza swali muhimu sana. Kwanza niwapongeze sana TBC kwa hatua hii.
Mimi nasema huu ni ugatuaji wa matangazo. Mmegatua matangazo kutoka kuwatangazia Watanzania kutoka sehemu moja, sasa mnakwenda kuwatangazia kwenye maeneo husika, na hili ni jambo muhimu. Baadhi ya maeneo muhimu ameyasema Aisha, lakini yako maeneo mengine muhimu zaidi ambayo ningependa pia kushare tena kwa uzoefu ambao mimi mwenyewe nimeuishi kwa miaka 14 kule Songea. Unapokuwa na chombo kama hiki, kwanza hapa ndipo unakuja kulinda utamaduni wa eneo husika. Unafahamu Asheri, kuna baadhi ya maeneo tuna wasiwasi mpaka hata lugha zile zinaanza kupotea kwa sababu teknolojia na miingiliano ya watu imesababisha baadhi ya tamaduni kufutika polepole. Sasa kituo hiki kitakuja kuwachezea ngoma za Wagogo na makabila mengine yanayotoka hapa, kitaleta habari za Wagogo hapa. Tunatarajia kituo hiki kitakuwa kinatoa maudhui yanayotafsiri maisha ya watu wa hapa. Tunazungumza kwenye serikali ajenda kubwa ya ulinzi na usalama. Sasa ulinzi na usalama, TBC Dodoma, kituo hiki cha kijamii kitaeleza sasa hili jambo katika eneo hili husika. Amezungumza kuhusu ujasiriamali, kuna kilimo hapa, kuna mazao ya kimkakati, zabibu, kuna uendelezaji wa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo watu wa eneo hili wataelezwa juu ya fursa mbalimbali ambazo wanaweza kunufaika nazo kutokana na haya yote. Kwa hiyo mimi niseme nawapongeza sana TBC na matarajio yangu ni kwamba kituo hiki kitaleta uhai mpya kwa wananchi kwenye eneo hili. Na ningependa niseme na hili kwamba pia TBC kama mwalimu wa utangazaji kwenye nchi yetu, tunatarajia kituo hiki sasa kioneshe dira ya weledi katika utangazaji kwa vituo ambavyo vya redio vilivyopo ili eneo la Dodoma. Kwa hivyo ni kituo muhimu sana, na sisi mimi niseme idara ya habari maelezo kama walezi wa vituo vyote vya redio na vyombo vingine vya habari, jicho letu litakuwa kubwa sana hapa kwenye hiki kituo kuhakikisha kwamba mnatekeleza yale ambayo kweli tulitarajia kama kituo cha kijamii, basi jamii ya Wanadodoma na mikoa jirani wanufaike.
Kama alivyosema, kumekuwa na nasaha nyingi zimetolewa wakati wa zoezi la uzinduzi hapa juu ya zaidi weledi, kuhakikisha kwamba unazingatiwa kwa kiasi kikubwa katika hili. Mkurugenzi, mmejipangaje kwamba azma hii na matamanio ya serikali kama walezi na wadau wengine waliozungumza juu ya hili yanafikiwa?
Kwanza sera ya shirika. Sera ya shirika moja kwa moja inatupa mwelekeo huo wa kuzingatia weledi katika utekelezaji wetu wa majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo katika utangazaji, katika kuandika habari na kila namna ambavyo tunatekeleza majukumu yetu tunazingatia weledi. Lakini ni namna gani basi utafanya kwamba huo weledi uweze kusimama na kila siku uwe kwenye vichwa vya watu? Ni kupitia mafunzo. Kwa mafunzo mengi yatakapokuwa yanaendelea kuandaliwa, kwa sababu kwa utaratibu ambao tumejiwekea hivi sasa, karibuni katika kila ndani ya miezi mitatu kunakuwa na mafunzo maalum ambayo yanafanyika. Hayo mafunzo yote lengo lake ni kudumisha weledi, kwa sababu unapokuwa umetoka shule au umefanya kazi kwa muda mrefu, ukaanza kujenga kufanya kazi kwa mazoea, unasahau mara nyingine kuzingatia vile vitu vya msingi. Kwa hiyo unaporudishwa kwenye mafunzo, maanake unarudishwa katika mstari ulionyooka kwamba unapaswa kutekeleza majukumu yako katika misingi hii. Kama itakuwa labda utayarishaji wa habari, utangazaji wa matangazo ya moja kwa moja, yani matangazo ya nje, lakini vile vile sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ambayo na yenyewe vile vile imekuja na changamoto nyingi sana, na hizo changamoto zote hauwezi ukazikabili kwa namna yote zaidi ya kuwapa mafunzo. Kwa hiyo mafunzo ni njia moja ya kuimarisha weledi katika utekelezaji wa majukumu, na hiyo ndio sera hasa ambayo mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba Chacha yeye amesimamia hapo. Na sisi kwetu tunasema kwamba kwa kweli ni msimamo ambao utatupeleka pale ambapo tunatarajiwa na Watanzania, lakini hasa kwa redio hii ya Dodoma na mikoa ya jirani, ikiwa ni redio ya jamii hii, na yenyewe vile vile itakuwa ina matarajio hayo hayo kwamba hii ni redio ambayo itakuwa na weledi wa hali ya juu.
Tukimalizia mazungumzo yetu, mkurugenzi wa idara ya habari na Gerson Msigwa, Umetaja hapa umuhimu mkubwa wa vyombo vya habari hivi vya kijamii ulivyo navyo, lakini inaonekana ni vyombo ambavyo umuhimu wake unatwezwa na jamii, na kwa takwimu za mamlaka ya mawasiliano nchini inataja kwamba ni kama vyombo vya habari 193 redio peke yake mpaka Disemba mwaka 2020, na zaidi ya robo tatu hapa ni vyombo vya kijamii, lakini umuhimu wake mtu kimsimamisha hapa akautaja atakwambia kabisa yeye hatambui pengine ni wapi ambapo kulikuwa na mkwamo.
Sasa hapo dawa yake ni moja tu. Ni kutengeneza maudhui yanayovutia. Na hili sasa ni jukumu sasa la TBC wenyewe na sisi idara ya habari maelezo, bahati nzuri tuko hapa hapa Dodoma, kwamba tutengeneze maudhui ya kuwavutia wasikilizaji wahakikishe wanasikiliza redio yetu ya jamii. Na ukifanya hivyo utashindana tu, kwa sababu mwisho wa siku huu ni ushindani. Na bahati nzuri TBC ni chombo ambacho kinasikilizwa kila mahali. Mimi nimekuwa Songea, nimekuambia, nimekuwa Songea kwa miaka 14, natangaza matangazo ya kanda kwa muda huu ambao Aisha anausema kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Ule muda tunahakikisha hakuna mtu anasikiliza chombo kingine chochote. Unampiga mtu taarifa ya habari, michezo, vipindi vya mapishi, biashara, kilimo, vitu vinamhusu mtu mwenye. Binadamu yeyote anapenda kusikiliza mambo yanayomhusu. Ndio proximity anayosema. Ukimpa mtu mambo yanayomhusu hata kusikiliza tu, lakini ukiwa kituo cha kijamii, wewe unatangaza Ulaya, unatangaza China, unatangaza Marekani, unatangaza wapi, Dar es Salaam, wapi. Sasa mtu sasa, kama ni Dar es Salaam, bora asikilize hiyo ya Dar es Salaam. Ataipata huko, atapata maudhui ya Dar es Salaam. Lakini tukiyafanya vizuri, na mimi naamini kuna mambo mengi sana kwenye ukanda huu. Hapa Dodoma, hapa makao makuu, watu wengi wanapenda kujua habari za makao makuu. Kwa mimi naiona radio TBC Dodoma hii ya kijamii, naiona radio itakayosikilizwa sana hapa Dodoma. Labda sisi na nyinyi TBC tuamue kuitweza.
Nikushukuru sana kwa maneno hayo mazuri. Mtu anakitaka kile ambacho kinamhusu. Nami nihitimishe kwa mazungumzo haya namna ambavyo TBC imejidhatiti kweli kweli kwa namna ambavyo zoezi la uzinduzi tu lenyewe lilivyofanyika, kwamba 93.7 inakuletea kile ambacho kinakuhusu ewe mwana Dodoma pamoja na mikoa ya jirani. Ni kushukuru sana mkurugenzi wa huduma za radio pamoja na mkurugenzi wa habari idara ya habari maelezo Gerson Msigwa. Mimi ni Asher Thomas na kushukuru sana mtazamaji kwa muda wako uliotupa kutazama kutokea hapa makao makuu ya taifa ndani ya saa ya pili hii ya TBC Aridhio. Halid Gangana, narejesha kijiti kwako uendelee na mengine hapo Mikocheni, Dar es Salaam.
Asante sana Asher Thomas, tumewapata vyema sana.